Wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo na heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutaenda kukumbushana baadhi ya fadhila za usiku wa Lailatul Qadri. Fadhila ya kwanza ni usiku ulioteremshwa Qur'ani ndani yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Fadhila ya pili ni usiku bora kuliko miezi 1000, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Fadhila ya tatu, usiku huu huteremka malaika ndani yake pamoja na Jibril alayhi salam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, huteremka malaika pamoja na Jibril alayhi salam ndani yake. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, huwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie amesema, fi lailatul Qadri, kuhusu usiku wa Lailatul Qadri, innaha lailatu sabi'a, hakika ni usiku wa tarehe 27, au tasiati wa 20, au ni usiku wa tarehe 29. Wa anna almalaikata fi tilka al-laila fi al-ardi akthara min adadi al-haswa, na malaika katika usiku huo huwa ni wengi sana katika ardhi kuliko idadi ya changarawe. Na fadhila ya nne ni usiku wenye amani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salamun hiya hatta matla'il fajr, ni amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Na fadhila ya nne ni usiku uliobarikiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwa yakini tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Hizi ni miongoni mwa fadhila wa usiku wa Lailatul Qadr. Ni juu ya kila Muislamu ajitahidi kwa kila sampuli mbalimbali za ibada katika kumi la mwisho, na vile vile ni juu ya Muislamu asipoteze muda wake kufanya mambo ya upuzi yasiyokuwa na maana katika masiku haya, kwa sababu masiku haya ndiyo masiku bora ya mwaka. Mpaka hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale watakaoafikiwa kupata usiku wa Lailatul Qadr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.